Hello Tanzania student, university student, college student, teachers. Listen the poem called I Remember, which is written by Naomi Mtshali from Malawi. I remember, countrymen, the days of dawn over the land, of hopes and expectation, when I truly understood slavery was things of the past. We, the people of the land, had been freed. I was there when slow darkness set in, the gradual destruction was there in front of me, but I did not see it. I continued, countrymen, to live in the past, and when I finally looked, it was too late, and even I had become scavenger. Mpenzi msikilizaji wa Literature TV Online, leo nimeweza kutembelea katika nchi ya Malawi, hasa katika kuzungumzia hili shairi pendwa la mama anaitwa Naomi Mtshali kutoka nchi ya Malawi. Hebu tuone ndani ya hili shairi lake kaongelea vitu gani. Hebu sikiliza. This is a poem by Malawian poetess Naomi Mtshali that tell a story of changes of power and of hopes being raised and disappointed. The poem referred to the Malawian independence that brought hopes to the people of the land, but later became only nightmare or daydream. Although it is about Malawian independence, it can also describe other part of African continent in general. Mpenzi msikilizaji, hili shairi linajaribu kuzungumza masuala ya kusherekea uhuru wa nchi ya Malawi. Ndio maana huyu mama Naomi ameandika shairi lake I Remember, akimaanisha kwamba nitakumbukia juu ya kipindi wanapigania uhuru wa nchi wa Malawi. Watu walipigania, wazalendo walipigania nchi yao, watu wengi waliuawa kwa sababu ya kupigania nchi yao. Ndio maana anawapa matumaini wananchi wa nchi ya Malawi juu ya uhuru wao. Anawapa matumaini kwamba wameweza kuenjoy, wataweza kuenjoy maisha yao. Na huyu mama ndani ya shairi lake amewapa matumaini juu ya mabadiliko ambayo yatakayoweza kujitokeza, na akawapa matumaini kwa watu wale ambao wamekata tamaa juu ya maisha na ukandamizaji ya wakoloni katika nchi yao. Na tufahamu kwamba nchi ya Malawi imeweza kupata uhuru miaka ya 60. So let us look the semantic analysis. So tuangalie dhamira zinazopatikana ndani ya hili shairi. The first theme, which is disappointment. Most freedom fighters did not ever imagine that the post-independence life would be as it is today. When they were fighting for freedom, they believed that things would actually change in their favor. Let us look in stanza 1. I remember, countrymen, the day of dawn over the land, of hopes and expectation, when I truly understood slavery was things of the past. Ukiangalia hapa mshairi anajaribu kutupa kwamba kutuelezea kipindi hao wapambanaji wa uhuru hasa katika nchi ya Malawi kwamba walikuwa wanapigania kwa taifa lao. Ndio na hiyo imejaribu kuonyeshwa katika ubeti wa kwanza. That is, however, not what is turned out to be. They are still living the life of the past, and life has even become worse since they live with strangers. I was there when slowly darkness set in, the gradual destruction was there in front of me, but I did not see it. So let us look another theme, which is betrayal. The leader who took power from the colonizer have betrayed the common people, most of whom took part in the struggle for freedom. The common people live the same life they lived before independence. To them, independence make no sense. The persona compare this situation with destruction that lay ahead, but he did not notice it before. The persona say the gradual destruction was there in front of me, but I did not see it. Hapa tunapata dhamira ya usaliti. Tunaona kwamba mshairi huyu mpigania uhuru anajaribu kutuambia kwamba Kuna viongozi walipopata uhuru, viongozi wa nchi ya Malawi waliendelea kuwanyanyasa wananchi wao. Ndio maana ikaona kwamba hali ya unyanyasaji bado unaendelea, kwamba Waafrika wao wamewasaliti Waafrika wenzao, hasasa viongozi. Also let us look another themes, which is poverty. A scavenger is an animal or a person who collects things of searching them from waste or unwaste object. The persona seems to come from a poor class that has betrayed by the bourgeoisie class. This class always find it hard to get their daily bread. They have become scavengers in their own free countries. They eat the beloved through the privileged few. And the persona say, and when I finally looked, it was too late and even I had become a scavenger. Situation evidence almost of African countries. Kuna dhamira ya umaskini hasasa wana Malawi na wana Afrika kwa ujumla, kwamba kuna hali duni ambao hawa wakoloni wa bourgeoisie wanajaribu kuwakandamiza na kubaki watu maskini. So this poem, I Remember, talk about the days of dawn over the land. What do you the days of dawn means the very days when independence attained and become like the outbreak of the day, new day. Neno mshairi anajaribu kuongelea neno la day of dawn over the land, inajaribu kuzungumza hasasa uhuru, kupatikana kwa uhuru sasa kwa nchi ya Malawi. So the metaphor is I had become a scavenger. He compare himself with a scavenger. Kwamba tunapata figure of speech inayoitwa metaphor, ambao neno I have become a scavenger amejaribu compare na mtu mwingine. The poet confessed that he was aware as things began to change was the word darkness show greater disappointment. Kwamba unaona kwamba mshairi yeye mwenyewe ameonyesha kuna hali ya umakini juu ya ubaya wa wakoloni kwenye hii nchi ile. So it is a lyric poem, but a special, special form of lyric poems called abuded. This is a poem about mourning, celebrating the coming of dawn. Hapo tunaona kwamba hii shairi inajaribu kuzungumzia ni aina la lyric poem, yani inaonyesha hisia fulani juu ya unyanyasaji unaoendelea kipindi kile, na watu wamepata, anajaribu kuwasimulia juu ya kupigania uhuru kwenye nchi ya Malawi. The both the tone, the mood unhappy, kwamba ukiangalia katika tone pamoja na mood ya hawa speaker na msomaji iko hali ya kutokuwa na furaha. Ndio maana kuna masuala ya ukataji tamaa juu ya watu wanaofanyiwa na viongozi wao. The poem has only one stanza with irregular rhyme pattern and unequal length of the, kwamba hii shairi lina ubeti mmoja tu ambao wenyewe haufuatani ulali wa mizani na vina, ndio maana the poet has employed allusion in the first two line of citing the very special historical event of Malawi independence. He shows that he actually remember what happened. So, oh yes, it is like most African countries, the issue of betrayal by the bourgeoisie class is common. So even Tanzania, most people live in the same situation described by the poet. Poverty is rampant everywhere in the most African. Tukiangalia katika hii shairi inajaribu kuzungumzia uhalisia wa maisha tunayoishi sisi wenyewe, hata masuala ya usaliti juu ya viongozi wetu, hata watu wa nje wanajaribu kutusaliti hata kwenye nchi yetu, hata dunia kwa ujumla. So let us look at the message found in this poem. The betrayal is not good in social and economic development. Masuala ya unyanyasaji sio jambo la heri, ndio maana inapelekea kutoendelea katika nchi. Those in power should recognize that the resources of the nation should be benefit both political class and the ruling class. Masuala ya nguvu, viongozi wanatumia nguvu kuwakandamiza tabaka la chini. Independence was just a handover of authority from white colonizer to black colonizer. True independence is still to come, kwamba uhuru inatakiwa utumiwe ipasavyo hasa kwa tabaka la chini ili waweze kujikomboa wao kwa wao. Thank you for listening me. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of Literature. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hapa nimeweza kufika tamati ya shairi lenyewe I Remember. Shairi I Remember kwamba nitakumbuka, lililoandikwa na mama kutoka nchi ya Malawi, anaitwa Naomi Mtshali. Asanteni sana, bye.